Halo, habari. Kwa majina naitwa John Charles. Karibu nikuonyeshe namna ambavyo unaweza kupona PID. PID ni maambukizi katika via vya uzazi au pelvic inflammatory disease. Hii imekuwa ni shida kubwa sana ambayo inawakuta wanawake wengi sana. Wanawake wengi ambao wenye changamoto ya PID wanakuwa wanashindwa kubeba ujauzito. Sasa ukiangalia hapo upande wa kushoto ni upande ambao ni salama kabisa, lakini upande wa kulia ni upande ambao sio salama. Mwanamke akishapata PID, kwanza kabisa wale wa bakteria wanakuwa wanasababisha usaha, wanaweza kasababisha na mabonge ya damu, lakini pia kama anasababisha usaha, ina maana unakuwa hivyo, na mwisho wa siku katika mirija inakuwa inadhiba, na hata katika oval kunazungukwa na uchafu mwingi sana, na wale bakteria wanakuwa wanazunguka. Kwa hiyo hata yale kisha pevushwa katika oval kuja katika mji wa mimba inakuwa ni ngumu, kwa sababu tayari humu unakuwa kuna uchafu ambao unakuwa umeziba. Kwa hiyo mwisho wa siku sperm count inakuwa inaenda inashindwa kukutana na yai na kurutubisha yai. Kwa hiyo mwanamke anashindwa kuconceive. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, ni shida kubwa sana. Sasa John Charles naweza kusaidia wanawake wengi na nimewasaidia wengi sana na kusaidia pia hata wewe ambaye sasa hivi unatazama video hii. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo unaweza ukafahamu kwamba wewe una shida au una changamoto au tayari una maambukizi ya PID. Na kumbuka suluhisho lipo na unaweza ukakaa vizuri. Hayo ni madhara ambayo unaweza kupata pale utakapokuwa na PID. Kwanza kabisa ni kutoshika ujauzito, mimba kuharibika, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kuziba kwa mirija ya uzazi, saratani au kansa ya shingo ya kizazi, kuvurugika kwa homoni au hormone imbalance. Hiyo imekuwa ni shida na ni moja pia ya madhara makubwa ambayo watu wanakutana nayo. Piga namba hizo hapo, nitakusaidia. Karibu sana na asante.